Haleluya. Sasa niandikie jambo la kwanza. Andika wewe unayeniangalia, jambo la kwanza. Unahitaji mjumbe wa Mungu kukupeleka kule ambako Mungu anataka uwe. Unahitaji mjumbe wa Mungu kukupeleka kule ambako Mungu anataka uwe. Watu wengi hawana mjumbe wa Mungu, ndio maana wanaendesha maisha yao kwa namna ambayo sio nzuri wakati fulani. Lakini kila mtu anahitaji leader wa kiroho, lakini pia leader hata wa kawaida wa kukushauri mambo mazuri. Jamani, amina. Amen, amen. Kwa lugha ya sasa hivi wanasema role model wako ambaye atakusaidia. Haleluya. Kwa unahitaji mtu kwenye maisha yako, biashara zako. Unahitaji mtu wa kiroho wa kukusaidia. Unahitaji kuwa karibu na kuhani ili akusaidie. Haleluya. Wakati fulani, jamani, amina. Amen, amen. Unaweza ukajiuliza, kwa nini anisaidie? Kwa nini anishauri? Huku nimemzidi kielimu, huku nimemzidi kiuchumi, huku nimemzidi mali. Haleluya. Tayari yeye ana dimension za rohoni. Na watu wengi hawatafuti mambo ya kimwili, wanatafuta mambo ya kiroho. Haleluya. Ile tu tayari Mungu ameniteua, tayari naweza nikakushauri kitu na kikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tu Mungu ameniamini, naweza nikakusaidia na ukafika mbali. Haleluya. Jamani, amen, amen. Kwa hiyo ondoa mtazamo kabisa huu kwamba huyu hawezi nisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kwa wema, naweza nikakushauri jambo jema na ukafanya. Haleluya. Na ukajikuta umefanikiwa na maisha yako yakawa mazuri, na sio maisha tu ya kiuchumi, hata ya kiroho. Nifanyeje nimjue Mungu sana? Nifanyeje Mungu aseme na mimi? Nifanyeje niishi maisha matakatifu? Nifanyeje nimtumikie Mungu? Hivi Mungu ameniita kwa ajili ya kusudi gani hapa kanisani? Naweza nikakwambia kwa sababu huwaombea kila siku. Kwa hiyo inapotokea unakuja, haleluya. Ghafla tu Mungu anisemesha kwamba huyu mwambie anitumikie kwenye eneo fulani, na ukashangaa Mungu akakuinua kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Mfano wana wa Israeli walikuwa wanapitia hali tete, sema hali tete. Na hiyo hali iliwadhulumu nafsi zao na wakaishi kwa mateso. Lakini Mungu ilibidi awatumie Musa. Naomba nisomee Kutoka sura ya 3 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Nisomee mtu wa Mungu.
Anasema hivi. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu.
Hata Horebu.
Malaika wa Bwana
Malaika wa Bwana Akamtokea.
akamtokea.
Sema malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana nitokee leo
nitokee leo kwenye biashara yangu, kwenye huduma hii, kwenye kazi yangu, kwenye elimu yangu. Unaona, malaika wa Bwana akamtokea. Na kila mtu nataka Mungu amtume malaika kutokea. Haleluya. Nataka Mungu amtume malaika kutokea na akupe maelekezo ya wewe na namna ya kutenda ili uweze kutoka kwenye hali ulionayo. Kwende mtu wa Mungu. Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana akamtokea Katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti.
katika nini?
Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa.
Musa Akasema nitageuka sasa niyaone maono. Niyaone maono haya makubwa na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anajua maumivu unayoyapitia, yasikia maumivu, haleluya, ya wasimamizi wao. Kuna roho za wasimamizi zimetumwa kwenye maisha ya watu, mapepo Wasimamizi, sema kwa jina la Yesu. Ninakatakata roho za wasimamizi, roho za wasimamizi zilizoshikilia ardhi yangu, mbingu yangu, nchi yangu, mafanikio yangu. Ewe roho za wasimamizi, nazisambaratisha, nazibomoa, naziharibu. Hebu omba dakika moja wakati umekaa, nika mama mama, vunja wasimamizi, vunja wasimamizi. Amen. Jambo la pili, muombe Mungu akupelekee, akupe malaika aliyebeba njia za kukukutanisha na mtu aliyefanikiwa kwa ajili yako. Muombe Mungu akupe, muombe Mungu akupe malaika aliyebeba njia za kukukutanisha na mtu aliyefanikiwa kwa ajili yako. Narudia tena mara mwisho. Muombe Mungu akupe malaika aliyebeba njia za kukukutanisha na mtu aliyefanikiwa kwa ajili yako. Amefanikiwa special kwa ajili yako. Matendo ya Mitume 8:26 mstari wake wa 27. Some rafiki, mtu wa Mungu.
Mstari wa 26.
26, Matendo ya Mitume 8:26.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo,
Malaika wa Bwana akasema na Filipo,
akamwambia ondoka ukaende upande wa kusini.
Angalia anamwambia huyo ni malaika. Muombe Mungu akupe, akupelekee malaika. Haleluya. Ambaye atakuonyesha njia ya kukufikisha mahali ambapo kuna mtu amefanikiwa kwa ajili yako. Ni special kwa ajili yako. Haleluya. Yupo kwa ajili yako. Na Mungu alishamuinua zamani, lakini unamhitaji malaika. Ndio maana na mtumishi wa Mungu anasema hapa, anasema haleluya. Malaika wa Bwana akamwambia Stefano, akamwambia Filipo, haleluya. Akamwambiaje mtu wa Mungu?
Anasema malaika wa Bwana akamwambia Filipo, ondoka ukaende upande wa kusini.
Ondoka ukaende wapi?
Upande wa kusini.
Upande, yani anampa dimension nzuri. Anamwambia nenda kusini. Haleluya. Halafu kule kusini kuna nini?
Hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza.
Hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda anaona kwenda Gaza, yani pale njia panda ya kwenda Yerusalemu na kwenda Gaza. Nataka ufike pale. Anamuonyesha ishara, picha, utakapofika hapo. Haleluya. Aya. Hivi kuna watu wananielewa jamani tukisema?
Amen.
Jamani, amen. Mungu ni malaika anakuongoza, naomba nenda. Nenda haraka tena, kwa haraka nenda Elia. Elia nenda. Nenda mama, nenda haraka. Haleluya. Nenda, nenda, nenda. Halafu ishara ile njia ya kupanda Yerusalemu kwenda wapi? Gaza. Ikawaje?
Anasema naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka, chini ya Kendake malikia wa kusini, wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Na akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka, chini ya Kendake Malkia wa kusini, wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Sema basi Filipo akaenda mbio,
Akaenda mbio, akamkaribia, akamsikia
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya,
anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, wayaelewa hayo
akanena, je, umeyaelea haya unayoyasoma?
unayoyasoma?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Mama akamsihi mno
Akamsihi Filipo apande aketi pamoja naye.
yani, haleluya. Muombe Mungu akupelekee malaika akutoe kwenye magereza ya kila namna ya uliofungwa. Muombe Mungu akupelekee malaika akutoe kwenye magereza ya kila namna ya uliofungwa. Yangu Matendo ya Mitume 5:17, tumalize na hilo andiko. Alafu twende nyumbani. Hadi 20.
Yeah.
Akaondoka kuhani mkuu.
Na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu,
Na wote waliokuwa pamoja nao, wamejaa wivu,
wakawakamata mitume, wakaweka ndani ya gereza.
wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu mambo yote ya uzima.
Hallelujah.
Jambo la mwisho, zaidi sana unamhitaji Roho Mtakatifu. Zaidi sana unamhitaji Roho Mtakatifu ili mwenye nguvu za kufufua yaliyokufa. Zaidi sana unamhitaji Roho Mtakatifu mwenye nguvu za kufufua yaliyokufa. Mungu akishuka ndani ya mtu eliye, kila kitu kinafufuka. Tunamaliza kwa Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ataenda kufufua from today and forever. Kila kilichokufa anaenda kukifufua. Chochote kilichokufa anaenda kukifufua. Haleluya. Jamani, tuko pamoja? Sema amen. Sema amen amen. Tumalize mtu wa Mungu na hiyo andiko.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza nasemaje?
Roho ya Bwana i juu yangu.
Roho ya Bwana. Sikiliza nikwambie. Niwaambie hivi, Isaya anajiliwa na Roho. Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho wa Bwana hii juu yangu inasema kwa sababu
Anasema kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, habari njema.
amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari hizi njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka, wakiwemo wachawi, wazinzi, washirikina, warozi, waabudu miungu. Anasema kuwatangazia nini?
mateka uhuru wao.
Watu wa Mungu, unaposikia roho ya kichawi au mtu ni mchawi, maana yake nini? Ukisikia kwamba huyu ni mchawi, inamaanisha haleluya, ni mtu aliyepagawa na pepo la uchawi. Tuko pamoja? Ni mtu anafanyaje? Yaani ukisikia huyu ni mchawi, maana yake ni mtu aliyopagawa na roho ya nini? Ya kichawi. Na ile roho ikimvaa inamfundisha mambo ya kichawi. Na ikishamzidi sasa, anajikuta anafanya mambo ambayo hata yeye hayataki.
Kabisa.
Ndio maana hata wale wapelelezi Musa alipotuma wapelelezi walifikia kwa kahaba, lakini aliwahifadhi makuhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Amen, amen. Roho hizo zipo. Lakini anaangalia Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta ili kufanyaje? Kuwahubiria wanyenyekevu habari njema na kuwafungua waliofanyaje?
Anasema na kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.